Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Kwa majina naitwa Mchungaji Dr. Naftali Clement Siuhi, natoka Singida, ni mchungaji pia, na pia ni mwalimu au mhadhiri wa chuo kikuu cha Kikristo Nation to Nation Christian University. Pia anasaidia chuo kingine tena ambacho kinaitwa ANSU, All Nation Christian Church International University, ambacho makao makuu yako Amarillo, Texas. Na pia Mungu ni mwema. Paulo mtume anasema kwa neema ya Mungu nimekuwa kama hivi nilivyo. Ni kwa neema ya Mungu. Tunamshukuru Mungu ametupa siku ya leo. Neno letu kuu linapatikana katika Ezra 8. Napenda nianze tena nilisome, japokuwa nilishafika mbali. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 na 23. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kutukuza. Nimesimama tena katika madhabahu hii. Libariki neno lako litokalo katika kinywa changu, na mafundisho ambayo nitafundisha uyabariki, unipake mafuta. Roho Mtakatifu aseme na watu wako kadri unavyomjua kila mmoja wetu. Tunakuheshimu Jumapili ya leo. Utawaponya wenye shida, utawabariki watu wako, hutawaacha. Katika jina la Kristo Yesu Bwana, amen. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Hapo nasoma Ezra 8:21-23. Ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni juu, ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo yote, naye akatutakabali. Hiyo ndio maana ya akatutakabali. Na nilisema Ezra ni mwandishi wa Torati ambaye yeye wakati Israeli wamehamishwa Yuda mwaka ule wa 586, 85, 86 mwishoni, 85 ndio maana unatoka juu, miaka inahesabiwa kutoka juu inakwenda chini. Ndio maana nasema kabla ya Kristo. Wewe tuseme mwishoni 86 Nebukadneza alivamia, kupoa kiroho kwa Yuda. Mungu alimruhusu Nebukadneza wakati wa nabii Yeremia, alimruhusu aende Akawahamishe Yuda awapeleke Babeli. Na ndugu zao tunajua kwamba hawa walikuwa ni falme mbili. Ndugu zao wale wa ufalme wa kaskazini, mataifa makabila 10, wale walihamishwa mapema sana na mfalme wa Ashuru ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sargoni wa pili. Kuna Sargoni wa kwanza na Sargoni wa pili. Yule aliwahamisha mwaka 722 kabla ya Kristo. Unatoa pale na 85 waliwatangulia. Na wao wafalme wao walikuwa ni waovu wote, hawakumcha Mungu. Hawa walikaa miaka mingi kwa sababu walikuwa wanapatikana mzuri mbaya, mzuri mbaya. Na walipohamishwa walipelekwa Babeli. Na Ezra amezaliwa huko. Lakini ni wa ukoo wa kifalme. Sura ya 7 ukihesabu mpaka yeye ni wa 17, generation ya 17, akianzia wa Haruni. Haruni ndio wa kwanza. Yeye ni kizazi cha 17, akianzia wa Haruni kuhani mpaka yeye Ezra. Lakini alitaka aende Yerusalemu. Na watu ambao wanataka waende Yerusalemu, yeye alipata kibali kwa mfalme Artashasta. Na mfalme akaandika barua kubwa yenye nguvu, yenye mamlaka, inayotoka ikulu ya kifalme kwamba hawa waruhusiwe, Ezra mwandishi wa Torati. Na kwa kuwa mimi Mungu amenibarikia akae Yerusalemu, ndio Mungu mkuu kuliko miungu yote, aruhusiwe Ezra aende Yerusalemu akamtolee Mungu huyu mkuu sadaka kule. Ishi ilikuwa ni kwenda kutoa sadaka, na ameamuru asema wapewe ng'ombe, vitu vya kutoa sadaka, dhahabu, wapewe fedha katika maeneo yote ambayo wataomba, na watu ambao watakuwa tayari kwenda pamoja na Ezra waende. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kutoa sadaka, kwenda kutoa sadaka, kumtolea Mungu wao sadaka. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukufungua kama kumtolea Mungu sadaka. Kile kinafungua njia yako, njia za watu wengi, njia yako, mpenyo wako unafunguliwa na sadaka yako. Unafunguliwa na michango yako unayotoa. Unafunguliwa na mafungu yako ya 10 unayotoa. Unafunguliwa na malimbuko yako unayotoa. Unafunguliwa na sadaka zako za upendo, zile tunaita love offering unazotoa. Sura ya 7 tunaona kwamba Ezra aliondoka Januari 1 akafika Yerusalemu Mei 1, mwezi wa 5 tarehe 1. Ukitoa pale kama unajua hesabu, walichukua miezi 5. Hatari njiani. Na tunasema maombi ya kufungua njia. Na wewe umekuja leo katika maombi ya kufungua njia yako, maombi ya kufungua baraka zako. Anasema ndipo nilipoamuru. Maana wamwambia mkono wa Mungu juu ya watu wale wanaomheshimu yeye unawalinda, na mkono wa Mungu ni kinyume ya wale ambao hawamjui yeye. Hakuna kitu ambacho kitakupata. Hatutapata kitu, tutaenda Yerusalemu. Wewe ruhusu tu tupewe dhahabu na fedha tukamtolee Mungu sadaka za thamani kule katika Yerusalemu. Na mfalme akatoa na yeye na watu wengine wakatoa na mawaziri, watu mbalimbali walitaka wafanikiwe. Ilikuwa ni amri kali. Hakuna kitu ambacho ninaweza nikakwambia kikakufungua kwa upande wa kimungu na kiroho na kimwili. Hakuna kingine. Walikuwa wanaenda kutoa sadaka. Tuna kongamano hili la ambalo nasema kwamba kufungua njia. Sema ndipo nikaamuru kufunga katika mto Ahava ili kujinyenyekesha Na kuomba kibali na njia iliyonyooka kwa ajili, sema kwa ajili yangu na watoto wangu na mali zangu. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Sikiliza nikwambie, hakika ninakwambia vitu vya kimungu ambaye Mungu alivifanya. Nakwambia vitu vya kimungu, nakwambia kanuni iliyo sahihi. Watu wameshindwa kufuata kanuni ya kimungu. Wamewadanganya watu wengi na watu wengi wameibiwa, wamebaki na shida zao. Wengine wamefilisika, wengine wametoa viwanja vyao, wengine hawajaambiwa kanuni wafanyeje ili wabarikiwe. Mchana huu, Jumapili ya leo umefika katika siku ya leo ya maombi ya kutengeneza njia yetu. Yaani mpenyo, nilisema njia ni nini? Njia ni eneo lililonyoka, lisilo na visiki njiani, ambalo limenyoka halina shida, na wanadamu wanapita mahali pale katika ile eneo jembamba, sio kubwa sana, na wanapita wanadamu au wanyama au magari. Niliita mpenyo. Ninajua kwamba unahitaji mpenyo wa kupenya katika mwaka huu. Tuko mwezi wa 10 sasa. Leo ni tarehe 20. Tumebakisha siku kama 10 tuingie Novemba. Inabaki miezi miwili. Tunataka upate mpenyo wa kuvuka kuingia, njia yako inyoke ili uvuke upate mpenyo wa kuingia 2025. Na kwa kuwa uko kwenye maombi yetu ya mpenyo, kutafuta mpenyo wa kupita. Unahitaji mpenyo wako wewe binafsi. Unahitaji mpenyo kwa ajili ya watoto wetu. Tunahitaji mpenyo kwa ajili ya mali, mpenyo wa kiuchumi, uchumi wako uwe mkubwa, umiliki, mpenyo wa kiutawala, mpenyo wa kupata uongozi. Niwaambie, serikali za mitaa sasa ndio tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili ni zuri, nalisema ni kama nawatangazia, lakini sio mwanasiasa by the way. Lakini ninaposema vitu vizuri huwa siogopi. Chukueni fomu, jazeni, chukueni uongozi. Huo ni mpenyo. Semeni amen. Unajua usifikiri kila kitu ni kimwili, haifai. Unatakiwa chukua fomu yako upate mpenyo, uongoze serikali za mitaa. Kama unaweza kagombea ubunge, gombea 2025. Una udiwani, gombea 2025. Hapa gombea wenyekiti wa serikali za mitaa, wajumbe wa serikali za mitaa. Tunahitaji watu waliopewa mpenyo na Bwana. Maombi ya kufungua njia. Tunayo akili. Ninyi kila siku mna semina ambayo nitakiwa ilipie mamilioni ya pesa. Mahubiri mnayopata kila wiki, hiyo ni semina ambayo nitakiwa ulipie mamilioni ya pesa. Ndio maana ukigombea ukawa kiongozi, unakuwa kiongozi bora, kwa sababu akili yako imefundishwa mambo mengi. Pigia Yesu Kristo makofi na vigelegele. Mpenyo. Biblia inasema Ayubu akatoa sadaka, sura ya kwanza, kwa ajili ya watoto wake, akatoa dhabihu akijua kwamba awatakase. Kila siku alikuwa anafanya hivyo. Napenda niwaambie watu wa hapa na wale wananisikiliza, wananitazama, wanatufuatilia online kwa Maranatha TV, nasema kwamba kuna mpenyo ambao unatakiwa utoe upate kwa ajili ya sadaka yako. Kwa hiyo nilisema hivi, katika kongamano letu, pambana na vitu vitatu ili kuzifikia hizo baraka na maombi ya kutengeneza njia. Njia yako itengenezwe na inyoke. Pambana na mambo matatu. Stara. La kwanza stara.
La pili uvuli wa mauti. La tatu uvuli wa mafanikio au uvuli wa Mungu. Nilianza na stara nikasema stara. Nisome pale katika Isaya 25 mstari wa 5 mpaka wa 9. Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa sitara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena haya. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndio Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Nisikilize. Hapa kuna sheria ya kutafasiri unabii ambayo kwa kitaalamu kithiolojia inaita the law of fulfillment and continuation, au wengine wakasema kwamba double fulfillment, yani kutimia mara mbili. Hiyo ndiyo sheria ya utafasiri unabii. Hapa nabii ukienda kama ni mtaalamu wa kutafasiri maandiko, lakini baada ya hapo tena anaongea kuhusu utawala wa miaka 1000 utakavyokuwa wa Yesu Kristo, the millennial reign of Christ. Unajua hakuna kitu kizuri kama kufundisha mantiki. Mantiki ni ya muhimu, inakufanya ukue, inakufanya ufahamu kweli, inakufanya uwe mtu wa viwango. Huwezi kuwa mtu wa viwango kwa kukanyaga mafuta. Hakuna, hakuna. Wewe ni mchanga tu wakati wote. Huwezi kuwa mtu wa viwango kwa kutembea na maji kwenye mkoba wako, vichupa vidogo. Huwezi, hata ukatae. Hii ni kweli kuu, na kweli kuu huwezi ukaipinga. Huwezi kuwa mtu wa kiwango kwa kuuziwa mafuta ya upako ambaye ni alizeti ya Singida. Wewe unaambiwa haya, mimi nilitoka naye Israeli, huijui. Hiyo ni alizeti ya kwetu. Dumu moja ni 90,000 sasa hivi. Mtu kwa kuwa watu wameamua kufanya biashara, wananunua vile vifungashio Kariakoo, wanaweka vichupa vidogo. Tunakuambia kwamba hivi vilikaa, tuliviombea siku 7 au wiki 2, mafuta ya alizeti wewe. Sikiliza, mimi nakwambia mantiki ili ukue, na tunataka watu waliokuwa. Bwana anataka watu waliokuwa katika kuitengeneza njia yako iliyonyoka ambayo tumesoma katika Ezra. Kwanza ukue. Na katika siku hiyo katika mlima wa Bwana nitafanya karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake. Maana walikuwa wanatengeneza divai, mashine zao zilikuwa ni locally za kienyeji, sio standard kama za sasa hivi ambaye makapi yanaenda huku na vitu ambaye vile ambaye ni pure inaenda upande huu. Sasa wanapoweka, inapotengenezwa inawekwa kwenye mapipa yote, inaachwa ikae, ule urojorojo au sira inashuka chini na yenyewe mafuta divai inapanda juu. Ndio anasema iliyochujwa sana.
Kusudi la Mungu kwako upate mpenyo. Pia stara ni roho ya kuzuia usione haki yako. Huoni haki yako, huioni. Hata wakati mwingine unasema mimi nitakufa mimi. Huu ugonjwa wako sio wa kwako, hiyo ni roho ya stara. Uliletwa na shetani. Haki yako uwe mzima, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima tele, mafanikio tele, fedha tele, uchumi tele, furaha tele. Woo! Yule mwanzilishi wa kanisa la Kiluteri asema alikaa kwenye ofisi yake kwenye kiti kile ambacho huwa kinabembea chui, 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 ukikaa. Teknolojia ya zamani sasa hii tulia sana, vina spring. Hasa alipokuwa anashuka gorofani akasikia kama mtu amekaa kwenye kiti. Akarudi, mbona kama kiti kinaitikia, na mimi nimetoka sikuacha mtu. Aliporudi akakuta shetani amekaa. Nilikuwa nasoma hicho kitabu. Akasema, kumbe ni wewe, nilifikiri mtu wa maana, ndio maana nilirudi. Akaendelea, anafahamu haki yake. Haitakuwa sema mama, unatetemeka nini? Mwambie jirani yako unatetemeka nini? Mwambie, mshike mkono, mwambie unatetemeka nini? Mwambie acha wenge. Sikiliza nikwambie, unatetemeka nini? Yeye akamdharau, mdharau shetani upate mpenyo wa njia yako iliyonyooka. Unamdharau tu, dharau ugonjwa. Wewe ugonjwa huna kitu kwangu. Wewe uvimbe unaondoka, sipewe operation. Ni kitu kile ambacho niliwaambia Jumapili moja, supernatural power makes marvelous. And the supernatural is belongs to almost God only. Ni nguvu ya kimungu safi ambaye hasio ya kibinadamu, ambayo hiyo inafanya miujiza. Na supernatural nikasema hii ni Mungu peke yake ndio ana supernatural. Inaletwa na Roho Mtakatifu kwako. Bwana akupe mpenyo wa njia yako inyoke. Njia yako ikanyoke, ninasema hivyo. Kama nilivyowaambia, najenga hoja huku nafundisha na hubiri. Unielewe. Na mmefanyiwa biashara sana katika jiji la Dar es Salaam. Ninyi mmekuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Mmekuwa mateka, wala hakuna aliyesema waachiliwe. Watu wamekuwa mawindo. Wote wamenaswa katika mashimo. Wamenaswa katika madhabahu za uongo. Na wamekuwa wanatembea hufahamu, roho ya stara imekufunika. Mahala sio pa kutoa sadaka, ndio umetoa sadaka hujafanikiwa. Toa mahala pa sahihi ili Bwana akuinue. Katika kongamano la leo tunasema watu wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Wanaume wanafunguliwa. Wanawake wanafunguliwa. Vijana na watoto wetu wanafunguliwa. Neema ya Bwana inafunguliwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yes. Yaani Dar es Salaam ndio mmekamatwa viwango hivyo. Mmedanganywa kwa vitu kwa viwango hivyo. Naona wivu mno. Kwa sababu hamjapata, wengi hawajapata mafundisho. Unaondoka tu unakwenda hivi. Mara ukisikia huko huko, mara huku. Uwe na madhabahu moja. Na ninyi mnanitazama online, kuwa na madhabahu moja upate njia iliyonyooka. Fahamu haki yako. Roho ya stara iliyokufunika inaondoa haki yako. Kazi ya stara na ziko kama kadhaa hapa. Ingine, kuzuia usione mafanikio yako. Kuzuia wewe usione mafanikio yako. Inakuzuia mafanikio huoni. Tunataka tufanikiwe, tunataka tuwe na mali. Pesa ikiongezeka magonjwa yanakuja na balaa na mikosi hakuna. Maombi ya wiki ndio maana yaliwekwa na Bishop Katunzi.
ya kutafuta mpenyo, maombi ya kutafuta njia iliyonyoka, ya kutafuta mpenyo wa kiroho, spiritual breakthrough. Roho ya kuzuia usione mpenyo wako. Nimeandika 1, 2, 3, 4. Nimetaja 4. Roho ya kuzuia usione mpenyo wako, kwa kuwa uko mahali hapa, nami ni Bwana amenipaka mafuta na neno nalo litamka mpenyo wako, nasema uwepo leo. Mpenyo wako uwepo leo. Kanuni ilikuwa wewe kuja. Labda umelogeka. Ndio nilisema kwamba umelogwa kwa mafundisho ya uongo. Huku kutembea huku, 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 hakuna. Paulo anawaambia kama ijapokuwa mna walimu 10,000, mimi ndio mwalimu wa kweli. Kwani alifanya makosa? Paulo anasema kwa nini? Mimi ndio wahubiri katika Kristo. Nyie ndio mliopokea uponyaji katika madhabahu hii. Una walimu 10,000, lakini anasema kwamba yeye ndio pekee anayepaswa kusikilizwa. Mimi sio kama mtu ambaye anasema vitu vya uongo, nije hapa niwadanganye danganye, nimetoka Singida, nije niwadanganye na nijipendekeze. Hakuna. Lazima tuwaambie, waambieni watu ukweli. Mpenyo wako na kuambia wengine ukweli. Waambie watu wengine ukweli. Kataa. Umechukuliwa, unaambiwa leo twende kwetu, hakuna kwenda kwetu. Lazima uje hapa. Na hubiri maneno haya kwa sababu niko kwa madhabahu. Niko kwa madhabahu sahihi. Na ninataka upate mpenyo. Haleluya. Jiunganishe na madhabahu ambaye Yesu Kristo ni mkuu na msalaba wake. Yesu aliyesulubiwa kwenye msalaba. Hiyo ndio madhabahu inalitukuza jina la Yesu. Na ndio napaka miujiza halisi. Miujiza yako ya uponyaji. Watoto wako watabarikiwa. Sema amen. Punga mkono wako kama utapenda. Maana ibada zetu huwa ni sherehe. Unajua injili sio kama inawaburudisha nyie peke yenu. Mimi mwenyewe naikubali injili yangu. Najibariki, naikubali, naishangilia. Paka nacheza kiduku. Haleluya! Sio nabii wa uongo sisi. Wanatufuatilia online. Na ndizo habari tunazosema, kuachana kutoka katika vifungo vya roho ya stara. Ibrahimu alitembea na Abrahamu alipoitwa. Mungu anampa Ibrahimu nchi ile amepewa na Mungu, wamepewa. Na hapa najua naangaliwa na dunia yote, hawatakaa washinde. Kitu kikipewa na Mungu hunyang'anywi. Mungu hasemagi uongo, sio dhalimu. Yeye ndio mwenye nchi. Mungu akikupa mpenyo, hakuna wa kukunyang'anya. Naposema hakuna, ninamaanisha Mungu akupe mpenyo wa njia iliyonyoka, na hakuna ambaye atazuia. Utatoka utaingia, utatoka utaingia, utatoka utaingia, maana umepewa na Bwana. Umechumbiwa, miaka imeenda, Mungu atakupa mke, Mungu atakupa mume, Mungu atakupa nyumba. Haijalishi umepanga kwenye chumba kidogo, lakini unahitaji mpenyo wa baraka kwa ajili yako na kwa mali yako. Kuna watu watabarikiwa, natamka hivyo. Kuna watu watabarikiwa, kuna mtu atabarikiwa. Ibrahimu anaitwa pale, anaambiwa hivi, toka wewe katika nchi yako na kwa watu wako na kwa jamaa yako, uende katika nchi ya Kanani. Tunaongea baraka za Kanani, zile ambazo unaziendea. Toka wewe na mke wako peke yake uende huko, na kule nitakufanya wewe kuwa mtu mkuu. Sikiliza nikwambie, nikingojea watu wataniambia nina jicho la marienge. Mimi najikubali kwamba ni handsome. Na una muda wa kuhubiri Injili. Wewe ni mtu mzuri.
Unajikubali wewe mwenyewe. Ukingoja watu wakusifu, watakwambia una miguu yote ya kushoto. Unaanza kutembea kumbe na miguu ya kushoto. Nani atakuoa? Na wewe umekiri una miguu ya kushoto. Hakuna. Unajiita Raheli, you are beautiful. Unajikubali wewe kwanza. Tunapoongea habari ya mpenyo sema amen. Tunapoongea habari ya mpenyo sema amen. Maombi ya kutengeneza njia iliyonyoka. Abrahamu anapewa ahadi zilizo kuu. Na Biblia inasema ahadi zilizo kuu, zilizo za kweli, zenye matumaini, ahadi zilizo bora. Katika Waebrania Abrahamu anapewa ahadi hizi. Angalia 11 pale mstari wa 31. Mwanzo 11:31. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe, mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakalidayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Mungu ameongea na yeye. Yeye anapeleka maono yake kwa baba yake. Anampelekea baba yake maono. Baba ndio anaongoza njia. Mungu ulikuwa sio mpango wa Mungu. Kuna watu maono yao yanaongozwa na watu kadha wa kadha. Hiyo ni roho ya stara. Watu ndio wanakuremote. Wameshika remote, wanakuremote. Hii ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni makosa. Badala ya kwenda Kanani, Mungu akakataa, akawapeleka katika nchi inaitwa Harani mpaka Tera alipokufa. Na tunasema hivi, Tera means to delay. Tera maana yake kuchelewa au kuchelewesha. Ndio maana ya Tera. Usimpe mtoto wako jina Tera. Tera ni kuchelewesha. Alimchelewesha baraka zake za Kanani. Kwa hiyo walidelay, wakakaa mpaka Tera alipokufa katika Harani. Mungu akamwita tena Ibrahimu akamwambia nenda Kanani, akaondoka. Wakaondoka, alimchukua na mzee, alimchukua na Lutu mtoto wa ndugu yake. Akamchukua Lutu. Hao wote walisababisha. Unajua, umesababishiwa, umejifunga na roho ya ukoo zaidi kuliko ujifunganisha na madhabahu ya kiroho. Umetoa michango mingi kwenye ukoo kuliko unavyotoa kanisani. Ukoo ndio na umekumiliki wewe, umekutawala wewe. Mshahara wako umetawaliwa na ukoo. Ndoa yako imetawaliwa na ukoo. Sikiliza nikwambie, ndoa yako haiwezi kutawaliwa na ukoo. Ndoa kama inatawaliwa na ukoo, ile ni ndoana. Wala mama yako hawezi kuongoza ndoa yako, wala baba yako, wala kaka zako wakubwa. Ukishaoa ni wewe umeoa na mke wako, mumekuwa mwili mmoja. Hiyo ni roho ya stara. Inatawala maeneo mengi, maeneo ya uchumi, maeneo kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la watoto, kwenye eneo la kutokuogopa watoto, hatuwaambii. Hiyo ni roho ya stara. Imetawala kwa kutokusema ukweli. Hauna maneno yaliyonyooka, unakwepa, una escape majukumu yako. Don't escape your responsibilities. Usi escape, usikwepe majukumu. Watu wasio na roho ya stara ni majasiri kama simba. Hawaogopi, wanaenda mbele. Hawaogopi, wanamtumikia Mungu. Hawafichi madhabahu wanazoabudia. Hawabebeki kirahisi rahisi. Ndipo Ibrahimu alipoondoka na Lutu, wakabarikiwa mno. Hasara ya kutembea na roho ya stara. Wakagombana wachungaji wa Lutu pamoja na wachungaji wa Ibrahimu. Ibrahimu akamwita akamwambia, ndugu, sisi ni ndugu, shida gani? Ndio maana nikwambia achana na baadhi ya marafiki ili ufikie mpenyo wako. Achana na baadhi ya watu unaotembea nao ili ufikie mpenyo wako.
Akamwita, akamwambia, sisi tu ndugu, kwa nini tugombane? Nchi hii kubwa, wewe ukienda mkono wa kulia, mimi nitaenda mkono wa kushoto. Watu waliyeshinda roho ya stara hawana wasiwasi. Hata wakienda nyikani watabarikiwa. Maana Bwana ameamuru kwamba nitakubarikia. Anakumbuka neno la nyuma, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakufanya kuwa baraka, nitawabariki wazao wako. Hiyo ndio ahadi ambazo na mimi nakutamkia leo, unakuwa taifa kubwa. Usijiangalie sasa hivi, we wa kesho yako sio hii. Kesho yako sio hii. Ni kesho nyingine. Itakuwa ni kesho nyingine. It will be another tomorrow, wonderful tomorrow. Itakuwa ni kesho ya ajabu sana. Hakika nakwambia, hakika nawaambieni, ni kesho ya baraka za Bwana, ni kesho ya kuinuliwa. Amesababisha ugomvi wa kifamilia kule, naye anajichagulia, alitakiwa kule, amechagua pabaya. Watu wamechagua bonde la Sodoma. Dunia hii tumeiacha. Kama uko mahali hapo hujampa Yesu Kristo, hapo kule unaposema natumbua, na wale mnaonifuatilia online TV, ninasema kwamba kwenye dunia kuna bonde la Sodoma linaonekana kwa macho ya kibinadamu. Haikuchukua miaka mingi, Mungu akalichoma. Now is destructive land, imeungua moto, na eneo ya kando kando inaweza kustawisha mitende tu. Hakuna vitu vingine, ni majivu yaliyokauka, imeharibiwa, iliunguzwa moto vibaya. Mungu akamwita Abrahamu akamwambia, angalia mashariki, angalia kaskazini, kusini na magharibi, pande zote, upeo wa macho yako utakapoona, mimi nimekupa. Sielewi leo hii umeona vipi kiroho? Mahubiri haya yanapohubiri lazima uone mafanikio kuanzia kesho Jumatatu, kuanzia unatoka kwa mlango ule, unavuka mageti ya Christus Assemblies of God, unavuka haya mageti, utembee na uvuli wa baraka wa mafanikio wa madhabahu hii ya Christus Assemblies of God. Na wewe unayenifuatilia online, utembee na upako wa madhabahu hii na neno linalotoka katika madhabahu hii ya Christus Assemblies of God. Sema amen. Sema amen. Mungu awainue. Mungu akuinue. Mungu akupe mpenyo wa njia yako. Kwenye maombi haya ya kutafuta mpenyo wa njia iliyonyoka kwa Bwana, maadui zako wote washindwe kwa jina la Yesu. Upokee neema ya kuinuliwa, neema ya kuvuka mwaka 2025, 2024 kwenda 25. Huo ndio mpenyo tunaotaka. Mungu akubariki kwa sadaka zako unazotoa. Mungu abariki uzao wa tumbo lako. Mungu akuondolee mikosi na balaa, na bahati mbaya haipo tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Sio kila madhabahu na sio kila mtu wa kukugusa. Kuna kitu ambaye tunaita transmission of spirit. Inakuwa transmission. Unaguswa, fahamu naisha. Ndoa yako unaidharau. Wako wanawake hapa Dar es Salaam hii wameenda saa 12 kwenye ibada, watarudi saa 1:30 usiku. Huna adabu. Wewe ndio unahubiriwa mwanaume ni nini? Mwanaume ni nini? Yule ni hakuna. Wewe kaa kanisani, walinzi wamewekwa, utatoka. Umeingia, umeingia. Gusa unate. Sikilizeni waambie wanawake wa Dar es Salaam. Mtumishi ambaye anakuweka saa 12 mpaka saa 1 usiku, baba wa watu utakuta amekaa ametazama njia ya kurudia, amekaa chini ya mwembe mdogo pale, amevaa bukta na t-shirt. Unarudi ukiingia anasema hivi, ninyi huko mnafanya nini? Hilo ndio swali, unajibu mwenyewe. Kwa nini ukamatia watu kiwango hicho? Madhabahu isiyoheshimu ndoa yako, hiyo sio madhabahu. Madhabahu isiyoheshimu ndoa yako, Ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameiweka. Kamwe hutapata mpenyo. Mwaka fulani nimeenda Arusha, nikaenda kwa rafiki yangu, alikuwa ni mtu mkubwa, anafanya kwenye World Vision. Nikakuta mke wake hayupo. Nikamwambia mama ameenda wapi? Akaniambia ameenda Usa. Kuna nini? Amefuata mtume kule na nabii. Na situkani watu, naongea mifano live. Baba, watu wamekaa. Yeah. Mwanamke ambaye anadharau mume wake hapati mpenyo. Baba ni wa kwanza na mke wangu ndio wa kwanza. Lazima Biblia inasema ndoa inaheshimiwa na watu wote. Ni taasisi ambayo Mungu alianzisha, taasisi kongwe kuliko taasisi zote duniani ni ndoa. Ukiamshwa siku jibu swali hili, taasisi kongwe kuliko taasisi zote duniani ni nini? Jibu ndoa. Umepata? Hakuna taasisi hii ilianzishwa na Mungu miaka mingi kwenye bustani ya Edeni. Ni kitu cha maana. Tunaambiwa mume wako ukae. Je, familia? Akili inaharibiwa. Unatetemeka kuogopa watu. Muogope Mungu wa mbinguni. Kuwa na adabu kwa watumishi wa Mungu. Yes. Heshimu wachungaji. Heshimu watumishi wa Mungu. Stay away with those. Usimchezee. Usimkaribie na kumzoea. Kuna watu waheshimu mtu wa mume wa mtu. Wewe umepata wapi ujinga huo? Kaa mbali. Hiyo ni mali ya mwingine. Yes. Abrahamu alifanikiwa, alifunikwa na roho ya stara. Aliondoka baba yake Tera na Lutu. Tera alimchelewesha kuingia Kanani. Alikaa Harani muda mrefu. Tera means to delay. Lut means family conflict. Stara ni roho inayopambana kupinga mipango ya Mungu kwetu. Roho ya upinzani. Danieli 10:11 hadi 13. Stara. Andika Danieli, sisomi. Pale wakati Danieli anaomba na yule mfalme wa Uajemi anampinga juu. Danieli 10:11 hadi 13. Anapendwa. Tangu alipoamua anaamua funge. Ndio maana maombi ni ya muhimu sana. Haya maombi ni maombi maalumu yamewekwa wakfu na askofu aliyepakwa mafuta na Bwana. Ameyatangaza katika mitandao ya kijamii. Na haya maombi yana makubaliano. Wewe ambaye uko mahali hapa umepata njia iliyonyooka. Sitara katika ulimwengu wa roho ni roho inayemiliki anga. Ni blanketi zito linalofunika watu waendelee kulala usingizi. Unaona, katika ulimwengu wa roho ni blanketi zito, ni roho kwanza inafunika. Katika ulimwengu wa roho inayomiliki anga. Ndio maana Danieli anaomba yule mkuu mfalme wa Uajemi. Kwani alienda? Mfalme wa Uajemi alikuwa nani? Dario, Cyrus, Cyrus tunamhitaji Kiswahili, Cyrus, Koresh. Ndio alikuwa wameunganisha dola mbili, Medo Persia, Umedi na Wajemi zimeungana. Na Israeli wako kule. Wamekaa miaka mingi, umekaa vya kutosha. Na unatakiwa upate mpenyo wako. Kataa. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mlivyokaa na kuzunguka mlima huu yatosha. Sasa geukeni, mshike njia, muende kwenye baraka zako za Kanani. Yatosha. Anawaambia mlivyokaa katika mlima huu yatosha. Geukeni, mshike njia.
Ulivyokaa katika hali ile ya tosha, ulivyopanga nyumba ya tosha. Kiri nyumba yako kwanza. Tembea na kukiri nyumba, tembea kukiri. Tembea na ukiri, na Bwana umenipa, asante umenipa. Ya tosha. Nasema ya tosha. Anawaambia mlivyokaa katika mlima huu ya tosha, sasa geukeni, mshike njia mwende katika nchi ya ahadi. Nitaiamuru kusitoe wala kaskazini haitazuia. Ataiamuru. Napokuambia maneno haya utayakumbuka na utaniambia imekuwa. Na haya maneno mimi nasema yamekuwa kwako. Kuna watu wanainuliwa hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wao nao watasema huyu ndio Mungu wetu ambaye tulimjua. Huyu ndio Mungu wangu aliyenibariki. Huyu ndio Mungu wangu aliyenipa mke bora. Huyu ndio Mungu wangu aliyenipa mume bora. Huyu ndio Mungu aliyenipa watoto waliosoma, maprofesa. Mungu awape vibali wakakae kutunga sheria za nchi. Hayo yanawezekana, tuiogope. Tuwe na madiwani, tuwe na watu wa serikali za mitaa. Ndio hii wala sio kampeni, hii ni kuwahamasisha. Na mjiandikishe kwenye daftari lile la wapiga kura. Wewe unasema Mkristo gani ufahamu wako? Kila kitu wewe haupo, kila kitu haupo. Kuna viwango fulani unataka uvifikie. Huko sisi tumetoka. Kwa nini Wakristo udharau kila kitu na unataka viwango na tunataka vitu? Unajua mtu ambaye ana mpenyo, vitu vya serikali naye anaviheshimu. Biblia inasema itini mamlaka iliyo kuu, maana hakuna mamlaka haijatokana na Mungu. Hata mamlaka ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetokana na Mungu. Tunaitii kama kanisa. Haleluya. Haleluya. Hadi Mkristo hapingani na mamlaka. Viwango. Sitara hutumia uvuli wa mauti katika kutekeleza makusudi yake. Ezekieli sura ya 13 mstari wa 17. Hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Hao nao walitelemuka kuzimuni pamoja naye kwa watu waliowaua kwa upanga. Naam, wale waliokuwa mkononi mwao, waliokaa chini ya uvuli wakati ya mataifa. Huu ndio uvuli wa mauti. Tuvuke kwa viwango vingine tena. Furaha yetu ikaiwe nyingi na watoto wetu, na mali zetu zisitapeliwe. Hizo roho zipishwe mbali na wewe. Fungua Zaburi 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nisome huo mmoja tu. Hii ni Zaburi ya Daudi. Mfalme Daudi anafahamu ukuu wa Mungu. Tumesema roho ya stara hutumia uvuli wa mauti katika kutekeleza makusudi yake. Hiyo ndio roho ya stara. Daudi anafika katika kuomba. Kwanza anamfahamu Mungu, yeye ndiyo mchungaji wake. Bwana ni mchungaji wangu. Anasema sitapungukiwa na kitu chochote. Kwenye malisho mabichi huniongoza, hunilaza, na kwenye maji ya utulivu hunilaza. Utulivu. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Maombi ya kutengeneza njia iliyonyoka kupita. Upite katika lile bonde. Pita katika lile bonde la uvuli wa mauti, ambayo imesema sitara hutekeleza mpango yake kwa kutumia uvuli wa mauti. Daudi anafahamu hilo, anasema naam, hata kama ningepita katika bonde la uvuli wa mauti hataogopa. Kitu cha kwanza, kuwa mjasiri.
Wewe ni nani unamkataa shetani ana kwa ana? Anamwambia hakuna, wewe huniwezi, mimi nimepona. Daudi amekataa, Daudi amekataa, sema sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Na wewe kataa kufa. Usikiri hutafanikiwa. Yale unayakiri kwa kinywa chako ndio yale unayotembea nayo. Usiogope. Uvuli wa mauti huondoa uhakika wa kuwa na Mungu. Hesabu 14 mstari wa 9. Uvuli wa mauti huondoa uhakika wa kuwa na Mungu, kuitafuta njia iliyonyoka. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Usimwogope, msiwaogope. Kadeshi Barnea, hapo ndipo hatima ya wale wa kuingia katika nchi ya ahadi na wale wa kutokuingia. Joshua anafika pale mpakani baada ya Musa kufa katika mlima, kilele cha mlima Nob. Malaika Mikaeli akamzika na kaburi lake halijulikani mpaka leo. Yoshua akachukua mikoba ya Musa. Wanafika Kadeshi Barnea, wakaweka mahema yao mpakani. Yaani ni kuvuka tu kuingia nchi ya ahadi. Kuna saa ya kuvuka. But it depends according to your faith. Inategemea imani yako. Unajitazamaje mbele za Bwana? Umevaliwa na roho ya stara inayofanya kazi kupitia uvuli wa mauti. Musa, Joshua akawaambia tafuteni wapelelezi 12 wa kila kabila, likatoa mtu mmoja mmoja, wakaambiwa nendeni mkapeleleze nchi. Eneo la kijeshi limekaaje, maeneo gani mtatuongoza tupite. Na Mungu anawaambia wale wapelelezi, nchi ile ambayo nyayo za miguu yako zitakanyaga, hiyo nitakupeni ninyi milele. Nchi ile ambayo utaiaua, utatembea, nyayo za miguu yako zitakanyaga, yote ambayo utaifanyia upelelezi nitakupeni. Unaona mambo ya Mungu ajabu. Kadri unavyo wewe wa bidii ya mpelelezi, ndio kabila lake litapewa. Bidii yako ya kuja kanisani, bidii yako ya maombi, ndio anasema miguu yako itakanyaga, nitakupeni ninyi. Wanaenda, wanarudi. Waliporudi wakafika katika bonde la Eshkolon. Bonde la Eshkolon wakakata kichala cha zabibu kikubwa kama mkungu wa ndizi, wamebeba mzega mzega. Sisi tunaita mzega mzega. Mmoja yuko mbele, mwingine nyuma. Ile kichala cha zabibu kwa pale. Wachukua na tini, wakachukua na makomamanga. Walete. Kitu walichofanya, wakarudi wakatangaza habari ya kuogopesha watu. Wasema nchi ile tuliyoienda ni nchi inayo wala watu wanaekaa. Hii ndio mbaya kabisa. Jinsi roho ya stara inavyowafunika watu. Unaweza ukakaa kanisani miaka mingi, utazunguka manabii na kwa mitume na kwa wachungaji, unatembea na roho ya stara. Funguka katika eneo la kumtolea Mungu sadaka yako. Mungu hanunuliwi. Wala wengine wanatoa sadaka kununua uponyaji, hakuna. Yesu alisema mmepokea bure na nyinyi toeni bure. Tulipokea bure vipawa, na sisi vipawa tunavitoa bure. Toa, unanunua chumvi. Hakuna kitu kama hicho. Hayo mafundisho yanabidi tuyakemee, tuyakatae kwa nguvu zote. Hakuna kiroho cha visaidizi vya kiroho. Watu wamekosa kumwomba Mungu, walafi. Milima inayochukuliwa na mawimbi yachukuliwa na upepo, katika kitabu cha Tito. Hao ni waharibifu wa Injili. Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni, cornerstone. Maana yake hivi, tunaposema tumejengwa juu ya mitume ni wale 12, mafundisho ya wale 12.
Na ndio mnadanganywa sasa, unasomewa pale tumejengwa chuo msingi wa mitume. Sio hao. Mitume na manabii. Mitume walifundishaje akina Petro? Waliuza chumvi? Waliuza maji? Waliuza mafuta? Waliuza vitambaa? Mbona mnasema hapana? Leo umepata wapi injili hiyo Tanzania? Leo dunia umepata. Hao ni watu watafuta fedha. They are money demanders. Hao tunaoita money mongers, walafi. Mungu wao ni tumbo yao. Hawana huruma na watu wa Mungu. Wamewafanyia biashara. Mnasema Dr. Siuya anatukana mafundisho mengine. Hakuna. Jenga hoja na wewe uniletee hoja yako. Kama ndio na nani, jenga hoja ya kimaandiko. Maana Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni. Mitume walitumia hii? Hapana. Manabii wa Agano la Kale walitumia, walikuta hapana. Je, kama tukirudi tena rudi, je, Yesu Kristo mwenyewe alifanya hivi? Hapana. Basi katika kongamano hii ya kuitafuta njia iliyonyoka, nami nikaamuru kufunga katika mto Ahava ili kujinyenyekeza na kuomba kwa ajili ya njia yetu na kwa ajili yetu sisi, ili tupate njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na mali zetu. Hayo ndio maneno makuu. Hao watu wakapokewa. Huyu anakaa hivi, anakaa katika milima. Huyu anakaa katika tambarare. Watu wakalia. Negative report. Wawili, Joshua na Caleb, wanaleta positive report. Hiyo ndio Mungu anaitaka pale Kadesh Barnea, mpakani, ambaye hatima yao, turning point yao ilishia Kadesh Barnea. Wakachukua mawe wapige. Joshua anawaambia hivi, jamani, msiogope, msimwasi Mungu. Uvuli uliokuwa nao, uvuli wa Mungu huo, yaani ulinzi. Nimeongea aina mbili za uvuli, uvuli wa mauti na uvuli wa Mungu wa baraka. Kuna anatembea mchana wa leo na kutabiria na kuambia neno, tembea na uvuli wa baraka za Mungu, tembea na uvuli wa Bwana, tembea na uvuli wa mafanikio. Na profesai mambo haya katika kanisa hili, katika madhabahu hii. Na ninyi mnali wale wananifuatilia kwenye online TV, tembea na uvuli wa baraka. Msiwaogope, twendeni. Bila shaka Mungu wetu atatupigania. Nami nawaambia nendeni, Mungu wenu atawapigania. Njia yenu imetengenezwa. Mwavuli uliokuwa kwao umeletwa kwetu. Biashara zimeletwa kwetu. Mambo ya uongozi nimeongea yameelekwa kwako. Kagombee. Gombea serikali za mitaa. Gombea idara ya wanawake. Gombea idara mbalimbali. Hatutakuwa wanyonge. Sema kwamba hawatakuwa wanyonge bali nitawatukuza. Hawatakuwa wachache bali nitawazidisha. Maana kwao itasikiwa shukurani na sauti zao wachangamkao. Yeremia 30 mstari wa 9. Haya ninayoongea. Kama naandika Yeremia 30 mstari wa 9. Pengine unapenda nitaje huu mlango ninaoongea. 30 mstari wa 9. Nami nitawatukuza na mkuu wao atatoka katika wana wao. Wana wao watakuwa kama hapo kwanza. Tunarudisha miaka yako irudishwe iliyoibiwa. Miaka yako iliyoliwa na tunutu irudishwe. Madumadu na parara irudishwe. Wale watu wakachukua mawe wapige, wingu likashuka. Mungu akawazungusha miaka mingine 38 wakaja kuingia Jordan. Wote waliotoka original kutoka Misri wakafa. Ila wale waliozaliwa njiani, wale original from Egypt, kutoka Misri, wakaingia watu wawili tu, Joshua na Caleb. Na wewe nakwambia wewe ndio Joshua na Caleb wa leo, ambayo unapaswa kwamba tuingie na tuvuke. Hizo ndio kelele zinazokuvusha ulizozipiga. Na Mungu azipigilie muhuri, azigonge muhuri wake leo. Bwana akufanye uvuke kutoka Kadesh Barnea, uvuke kwa mpenyo wa kimungu.
Kelele hizo ulizopiga zikuvushe. Simama na miguu yako pale uliko. Rikarabashakaramokurimara sarikotibashaka pokupoti. Roko porianda rabo sira makaboshika. Linda rabakuria masakapo. Fumba macho yako. Sema maneno haya. Sema, Mungu Baba, wewe ni Mungu wangu uketio katika mlima wako mtakatifu. Siku ya Jumapili ya leo, mwisho wa kongamano letu la kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu, mchana huu wa leo ninakuja mbele zako. Unisamehe kutokuamini kwangu. Unisamehe nimefanya kwa uvivu na hisi sijafanya kama uliyotaka. Ila wewe Mungu mkuu, rehema na msamaha ni kwako. Najua sasa nimeipata njia iliyonyooka. Nimeipata njia iliyonyooka, nami nitatembea katika hiyo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako iwe kwangu. Naona neema sasa. Naona neema sasa. Roho ya stara, toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Niachilie sasa. Blanketi la kiroho niachilie sasa. Napokea neema. Napokea kibali katika jina la Yesu. Naikataa roho ya stara. Naikataa roho ya stara. Roho ya kutokujielewa naikataa kwa jina la Yesu. Toka sasa ndani yangu. Roho ya kufanya nisione haki yangu, toka katika jina la Yesu. Roho ambayo inafanya nisione mafanikio yangu, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Roho ya kuzuia nisione mpenyo wangu, toka katika jina la Yesu. Jiwekee mkono kichwani. Omba. Baba, katika jina la Yesu, omba mwenyewe. Kemea kila roho mbaya katika jina la Yesu. Ninakemea roho mbaya ambazo zimewafunga watu wa Mungu. Toka, toka, mwachilie. Toka, achilia watu wa Mungu. Toka roho ya stara katika jina la Yesu. Nawe umefunguliwa. Nawe njia yako imefunguliwa. Umeona baraka za Bwana. Bwana akutendee katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Piga makofi makubwa na vigelegele. Punga mkono wako, sema leo hii. Punga mkono, sema leo hii nimeipata njia iliyonyoka, nitatembea katika hiyo. Leo hii maadui zangu wameshindwa, nimeshinda roho ya Kadesh Barnea ya kuogopa na kuwainua maadui katika jina la Yesu. Inua mikono juu kwa pamoja, tupige makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele kwa pamoja. Hallelujah.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.